Fomu hiyo hapo Mwami anaonesha. Hongera sana Mwami. Hongera sana. Inua tena. Mnaona Mwami tayari amechukua fomu tayari kwa mapambano katika mji wa Kigoma Ujiji.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, taifa la wote, maslahi ya wote. Asanteni sana Kigoma mjini. Ndugu zangu, leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2025, ndugu Zitto Zuberi Luyagwa Kabwe amefika hapa ofisi ya chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kigoma mjini kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Kigoma mjini katika uchaguzi wa mwaka 2025. Nami katibu wa jimbo Idi Adam Sumvya, baada ya kuwa amekamilisha taratibu zote za kuomba fomu, nimemkabidhi fomu ya chama cha ACT Wazalendo ambayo atakwenda kujaza na atatakiwa kuirejesha ili taratibu zingine za kichama ziweze kuendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatambulisha rasmi na kuwafahamisha rasmi kwamba ndugu Zitto Zuberi Luyagwa Kabwe sasa amechukua fomu ya kuomba kugombea. Ndugu uliochukua fomu, kama nilivyokueleza ndani wakati unachukua, katika fomu niliyokukabidhi kuna mwongozo wa chama. Huo mwongozo kausome vizuri, uzingatie. Kuna masharti ambayo hupaswi kuyakiuka, ambayo yanakuguide na kukulinda mpaka michakato itakapokuwa imemalizika. Kwa hiyo kayasome yote yaliyoko mle ndani, ujaze vizuri na uweze kurejesha kwa wakati. Nakutakia kila la heri, karibu sana. Na fursa jamani, kwa yote anataka kugombea, fursa iko wazi. Nafasi iko wazi, anataka kugombea, karibuni sana. ACT Wazalendo. Mwisho wa kuchukua fomu tarehe 28. Mwisho wa kuchukua fomu na kurejesha tarehe 28 mwezi Mei. Kwa bado tuna muda hapa wa kutosha. Wale wanataka kutia nia kuchukua fomu, karibuni sana. Nafasi ya ubunge, bunge viti maalum, nafasi ipo. Karibuni sana jimbo la Kigoma mjini. ACT Wazalendo. Naomba na mama wa Kaskazini, karibu sana.
Asante kwa kunipa nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa mtoto wetu Zuberi Zitto Kabwe kwa kujitoa mwanga na kwa kujitolea kwa ajili ya kufanya utaratibu ili alisukume gurudumu hili la maendeleo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtoto huyu, kijana wetu huyu ni shupavu, ana uwezo mzuri, tunamtambua, tunamjua. Huyu ni jembe jamani, ni jembe, ndugu zangu, ni jembe, wazazi wenzangu, ni jembe. Jembe letu hili hapa, tulitie sapota, tulitie sapota jembe letu hili, tulitie sapota jembe letu hili, tusilivunje moyo. Sisi kama wazazi tujitahidi kumwombea kijana wetu, tujitahidi kuomba dua zote za kila aina, kila madhehebu, tupige magoti tukimlilia Mwenyezi Mungu atuongozee mtoto wetu huyu, kijana wetu huyu. Ni jembe hili ndugu zangu. Kisha baada ya kusema hayo machache, natoa shukrani zangu za dhati kwa heshima na taadhima, itifaki imezingatiwa. Asante Mungu, asante Baba, asante kwa kila jambo. Tunashukuru mwanangu, mtoto wetu amechukua fomu.
Nimkaribishe katibu wa mkoa, yeye atampa nafasi kiongozi wetu alichukua fomu leo aweze kuzungumza nanyi. Karibu sana katibu wa mkoa.
Asante. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa mapambano, ni uchaguzi wa kurudisha hadhi ya kura ya mwananchi iweze kuheshimiwa. Bila kupoteza muda, mwenyekiti wangu wa mkoa.
ACT Wazalendo, Kigoma mjini bila Zitto Kabwe, Aruta continua, tunakwenda kwenye siasa za mapambano. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Lazima tuhakikishe mwezi Novemba tunampeleka Zitto Kabwe kama mbunge wa Kigoma mjini. Ndugu Zitto Kabwe, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha.
Watu wa Kigoma mjini wenye mapenzi na ACT Wazalendo na wanaokuombea usiku na mchana wakitaka urudi kuwawakilisha jimbo hili, naomba uzungumze nao. Karibu.
Asante sana. Nawapenda sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na kutuamsha salama leo kuweza kufikia siku hii muhimu sana kwa ajili ya mchakato wa ndani ya chama chetu kupata ridhaa ya kuomba kuwakilisha chama, kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi. Lakini pili, nawashukuru sana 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 wanawake wa ACT Wazalendo kwa kuipamba siku hii. Hakika mmeonyesha dhahiri kwamba kuwa na mwenyekiti wa mkoa mwanamke tulifanya uamuzi sahihi. Nimefarijika sana sana sana. Jana nilimsindikiza dada yangu Kiza kuchukua fomu katika jimbo lake la Kigoma Kaskazini. Nilivyorejea nyumbani nikakuta kikundi cha wanakwaya kutoka kanisa la Moravian wamekuja kuniombea kwa ajili ya siku hii ya leo. Leo asubuhi niliamka kwenda kuzuru makaburi kwa ajili ya kumwombea dua marehemu mama yangu Hajat Shida Salum na kumweleza safari ambayo tunaianza leo. Nimerudi kufika nyumbani nikakutana na kikundi cha masheikh zaidi ya 30 wamekuja kuniombea kwa ajili ya siku ya leo, wote wanawake. Nimefika ofisi za chama za mkoa na kutana na nyinyi kundi la wanawake takribani 600 kunisindikiza. Hakika kwa wale ambao Bishida ni mwenzao wamekuwa naye, mwenzenu dada Shida anatabasamu huko alipo. Kwa wale ambao ni watoto wake pia anatabasamu huko alipo. Wanawake wa mji huu mmeipamba hii safari, na wanawake hamshindwi, tutafanikiwa katika hii safari. Kama alivyoeleza katibu wa jimbo, nimechukua fomu leo ili kuomba kuwawakilisha tukakamilishe safari ambayo tuliianza mwaka 2015 ikakatishwa na madhalimu CCM mwaka 2020. Tunataka kuianza upya safari ile. Miaka mitano iliyopita imekuwa ni miaka mitano ya kudidimia kwa maendeleo ya jimbo letu na mkoa wetu mzima. Tunataka kurejesha heshima ya mji wetu na heshima ya mkoa wetu wa Kigoma. Ningeweza kusema kwamba imetosha kwa sababu nilishaongoza jimbo la Kigoma Kaskazini kwa dadangu Kiza miaka 10, nimeshawaongoza miaka 5, ningeweza kusema inatosha. Lakini namna ambavyo mji wetu unadidimia, namna ambavyo madiwani waliopora uchaguzi mwaka 2020 wanavyogombana kugombania rushwa badala ya maendeleo ya mji wetu, nikasema hapana, ni lazima turudi tuchukue jimbo hili na tuichukue tena manispaa yetu, turudishe neema ya mji wetu wa Kigoma Ujiji. Hiyo ndiyo sababu kubwa sana ambayo imenisukuma niweze kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya chama kiniteue niweze kugombea. Lakini vile vile tunafahamu kwamba tunaingia kwenye uchaguzi kwenye mazingira ya mashaka makubwa. Huko nyuma tumezoea, ilikuwa ni kawaida unakwenda kwenye kituo cha kupigia kura, Unapiga kura yako, una hakika wakala wako ataihesabu, una hakika matokeo yatatangazwa. Lakini hivi sasa tangu mwaka 2019 mashaka ni makubwa sana. Lakini tunafanya nini? Jana niliwaambia watu wa Mwandiga nilivyokwenda kumsindikiza Dada Kiza kwamba kule Amerika ya Kusini kuna msemo, tausema wa Kiingereza afu tautafsiri. Wapiganaji kule wanasema, if I don't fight, I die. If I fight, I die. What do I do? I fight. Kwamba usipopambana utakufa. Ukipambana utakufa. Sasa unafanya nini? Bora upambane. Bora ufanyaje? Ndio maana pamoja na changamoto zote tumeamua tukapambane kwenye kituo cha kupigia kura. Tumeamua tukailinde kura yetu kwenye kituo cha kupigia kura. Tumeamua turudishe thamani ya kura kwenye kituo cha kupigia kura. Kususa sio jawabu. Ukisusa watabeba, hawatasikia kitu. Lakini ukipambana unaweza ukaokoa na kulinda thamani ya kura, na hicho ndicho ambacho ACT Wazalendo tumeamua kufanya, na tunakwenda kupambana. Tunashiriki uchaguzi huu tukipambana. Tunajua changamoto zilizopo, tunakwenda kukabiliana nazo.
Ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, siku maalum ambayo Zitto Zuberi Kabwe amechukua fomu kwa lengo la kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigoma mjini. Tayari shughuli hiyo imemalizika kwenye ofisi za ACT hapa mkoani Kigoma. Mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu unatarajiwa kutamatika ifikapo tarehe 28 ya mwezi huu, mwezi wa 5 mwaka 2025. Ni yapi yataendelea mpaka kufikia tarehe hiyo? Usikae mbali na Anwaary TV, tutaendelea kukujuza juu ya kile ambacho kitakuwa kikiendelea kuhusiana na sakata hili ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni Lusamo wa Lusamo wa Anwaary TV.